Natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Sera ya utoaji matibabu bure kwa makundi maalum inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa dawa kutokana na ufinyu wa bajeti katika sekta ya afya, hivyo kufanya wagonjwa kutoka makundi hayo kuongezeka. Akijibu swali la mbunge Profesa Kulikoyela Kahigi leo bungeni mjini Dodoma, waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Seif Suleiman Rashidi amesema kutokana na hali hiyo kumefanya wanawake wajawazito, watoto chini ya umri wa miaka 5, walemavu washindwe kupatiwa matibabu kwa haraka.
Pamoja na jitihada ambazo serikali imekuwa ikifanya katika kuwapatia makundi haya matibabu bure, bado kumekuwa na changamoto katika utekelezaji wa sera hii kutokana na ukosefu wa dawa katika baadhi ya vituo vya kutolea huduma. Hii ni kutokana na kuwepo kwa ufinyu wa bajeti katika sekta ya afya pamoja na kuongezeka kwa wagonjwa kuongezeka kwa magonjwa na idadi ya watu walio katika makundi maalum. Hali hii inasababisha watoa huduma kuwa na idadi kubwa ya watu walio katika makundi maalum wakati rasilimali kwa ajili ya kuwahudumia ni ndogo.
Tuendelee na Kurasa. Mazao ya nafaka katika soko la Mapinduzi Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania yameadimika na kupelekea kupanda kwa mazao hayo, hali inayochangiwa na mvua zilizonyesha jijini Dar es Salaam. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara wa soko hilo wamesema hiki ni kipindi cha masika, hivyo mazao yamekuwa yakiuzwa kwa bei ya juu kutokana na kupanda kwa gharama za ununuzi kutoka kwa wakulima.
Kwa sasa hivi yani maharage wakati wa mvua kama hizi, yani ukileta maharage na mkulima unaona upandisha bei ili ushindwe kuuza, afu na hizi mvua kwa utakuwa hauna jinsi yote, unaona. Utakuwa ununua mzigo atakuwa apata shilingi 150, inakuwa sio mbaya, unaona, lakini kifupi kwa maharage kupatikana kwake ni adimu sana sasa hivi, anasumbua yani, afu maharage bei ziko juu yani.
Yani kwa upatikanaji wa nafaka hapa sokoni sasa hivi umekuwa mgumu yani. Nani yani kama maharage hivi, soya au njano tunapata kwa shida sana yani. Yani vimekuwa adimu yani, ndio maana sasa hivi sokoni yani vitu sio vizuri sana. Mashambani yani huko kutafuta yani kuvipata ni shida yani, sio vingi sana kutokana na nani mlolongo wa mvua yani.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imewatoa hofu wananchi juu ya mvua zinazoendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo hapa nchini na kufafanua kuwa mvua hizo ni za kawaida kama ilivyotabiriwa katika msimu wa masika wa mwaka huu ambao unatarajia kumalizika katika kipindi cha siku chache zijazo. Akizungumza na Kurasa, kaimu meneja wa huduma za utabiri wa mamlaka hiyo Bi Helen Msemo amesema mvua zilizonyesha kwenye baadhi ya maeneo katika siku ya jana na leo hazina madhara yoyote na kwamba hakuna haja ya wananchi kujenga hofu ya uwezekano wa kutokea mafuriko.
Mvua hizi zilizonyesha jana na zinazoendelea kunyesha siku ya leo ni mvua za kawaida ambazo ziko katika msimu wa mvua za masika ambazo kama nilivyosema awali kwamba zimeanza Machi hadi Mei, na tunatarajia kuwa mwishoni mwa mwezi huu kutakuwa na mvua zitakuwa zimeisha, lakini kama unavyofahamu hali ya hewa ilivyo, sio kwamba zitaisha ikifika ile tarehe 31 kama mwezi unavyoisha kwamba mvua zitaisha kabisa. Kwa hiyo kutakuwa labda kuna vipindi vingine ambavyo ni vya mvua, na kwa sasa hivi hatuna hali yoyote inayoonyesha kwamba kutakuwa na hatari ya kuwa na mvua kubwa katika siku zijazo. Lakini kama viashiria vitaonyesha kama kuna uwezekano wa kuwa na mvua ambayo inahitaji kuifahamisha jamii kuchukua tahadhari, mamlaka itaendelea kutoa tahadhari kama hiyo pale inapohitajika.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.